Kuna vitu vingi sana vya ajabu. Mimi na imani umevitizama vingi, kuna vingine umewahi hata kuvifahamu. Sasa swala linapokuja kitu ambacho kinatishia na ni cha ajabu, lazima nywele zako zinaweza zikasisimka. Karibu sana siku ya leo, hii inaitwa Bongo Star Media, nyumba ya makala. Nitakusimulia mambo mengi sana ambayo inawezekana hata haujawahi kuyafahamu. Leo bana, nikukaribishe sana. Kama hauna kitu cha kutafuna tafuna, tafuta hata karanga ili tuende mubashara. Story hii ni tamu sana. Hii ni historia ya kweli juu ya kabila ambalo ni kabila la wala watu. Ukifiwa unakatwa kidole. Bana we, tembea ujionee, dunia ina mengi. Ukihadithiwa tu na mtu yoyote yule, unaweza ukasema ni hadithi za kutungwa ukabisha. Ukasema hizi ni kama story ama hadithi za Abunuwasi. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu huko katika visiwa vya Papua New Guinea ambavyo vimezungukwa na bahari inayoitwa Bismarck Sea. Watu wa huko wanakula watu bana, yani wanakula wenzao. Sasa nchi hiyo yenye watu wapatao milioni 7.3 ina makabila mengi sana ambayo yanatofautiana mila. Kama ilivyo kwa Tanzania, tuna makabila mengi sana kama vile Wanyakyusa, Wachaga, Wandali, Wahehe, Wasukuma, Wakinga huko. Kila taifa lina mila zake na tamaduni zake. Sasa licha ya makabila ya huko, kila kabila kuwa na mila na tamaduni zao na desturi zao, kuna makabila mengine yana mila mbaya na mila za kutisha sana. Na licha ya mila za kutisha, wanakiuka hata haki za binadamu kwa kiasi kikubwa sana. Katika mapori wanayoishi watu hao ni jambo la kawaida tu. Ukionwa na wazee wa kimila kwamba ni mchawi, utateswa, utachomwa na silaha zenye ncha kali, lakini mbaya zaidi unamalizwa, wanakukatakata na kisha wanakuzika kwenye shimo. Yaani hawakuziki kwa heshima, naweza nikasema wanakufukia kwenye shimo. Yapo makabila mengi katika visiwa hivyo ambavyo vipo mashariki ya mbali huko, ambapo ni karibu sana na Indonesia na Australia. Baadhi ya makabila yanaishi maisha duni sana na ya enzi za ujima huko. Kuna kabila ambalo mwanamke akifiwa na mume hukatwa kidole kimoja, akifiwa na mtoto hukatwa kidole kingine. Huwa hivyo bana, hata ukifiwa na watoto watano basi vidole vyako vyote vitano vitakatwa. Wenyewe wanasema hiyo ni njia ya kuomboleza, eti kwamba uwe na uchungu halisia baada ya kufiwa na ndugu yako wa damu. We, ingekuwa bongo, mbona tungekimbiana sana? Na hasa katika mila hii ya kukatwa vidole ni kwa mtoto ama mume. Lakini haijaelezwa kwamba ni kwa nini wanaokatwa vidole huwa ni wanawake pekee na wala sio wanaume. Maana hata katika picha kwenye mitandao wengi waliopoteza vidole wanaonekana ni wanawake, tena wale wazee ama wakongwe. Makabila yanayofanya vitendo hivyo yameelezwa kuwa ni Wanyakyusa na Wachaga. Eti Wanyakyusa na Wachaga ni kabila la Dani na Kuru, ambayo makabila mengine yanapatikana katika nchi ya Indonesia pia, ambayo pia yanafanya vitu kama hivyo. Inaelezwa inapotokea mtu amefariki dunia, mama mhusika anaitwa na kuagizwa katika chumba maalum na kuulizwa anataka akatwe kidole gani. Akionyesha kidole hicho anakatwa bila hata sindano ya ganzi, kwa pigo moja tu ya panga yenye makali, yani kaa, kidole kinakatwa na kupakwa dawa ya mitishamba. Kisha mama aliyekatwa anatoka ndani huku akilia, ndipo waombolezaji wengine hudakia na wanalia kwa nguvu sana. Hizi mila tamu kweli, maana kuna watu wengine hawaliagi misibani. Tukizianzisha hizi itakuwa poa sana. Sasa baada ya kile kidole kukatwa, ncha iliyokatwa pamoja na kucha zinachomwa moto na wazee wa kimila huku wakiimba nyimbo za makabila yao. Mara baada ya zoezi hilo kumalizika, kinachofuata ni kidole kuchomwa moto na kuwa jivu, kisha majivu yake huwekwa kwenye chombo maalum na baadaye hufuata zoezi la majivu hayo kupakwa nyuso za waombolezaji wote ambao wapo kwenye msiba huo. Kwa kawaida watu hao hawavai nguo na badala yake wanatumia magome ya miti, na wanaume hufunika sehemu yao ya siri kwa aina fulani hivi ya vibuyu, ambapo kuna vibuyu vina mkono, basi wao wanatumia mikono hiyo kuingiza katika sehemu yao ya siri na kuifunga kwa njia ya kitamaduni. Lakini sehemu nyingine za eneo hilo, sehemu nyeti ama sehemu za siri, wao Wanaacha wazi bila kufunika kitu chochote, yani kila kitu kinakuwa bwelele. Ambapo kabila la Kuru wao, kama aliyefariki dunia alikuwa ni kiongozi, basi ubongo wake unatolewa na kuliwa na wanaume. Bana we, tembea ujionee, dunia ina mengi, na haya ni baadhi tu ya maajabu ya dunia ambayo ukifika huko kwa wenzetu katika visiwa vya Papua New Guinea utakutana nayo. Dunia ina mengi, lakini maajabu yapo zaidi katika dunia hii. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, nikukaribishe sana. Niseme hii ndiyo nyumba ya makala, nyumba ya burudani. Hautajuta kamwe kuungana na sisi kuyafahamu mengi ya kidunia. Kama ni mara yako ya kwanza, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.